Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Demin Evans tunasaidiana upande wa lugha ya ishara. Naibu Rais Rigathi Gachagua ametaka wageni kutoka nje ya nchi kukoma kuingilia masuala ya taifa la Kenya na badala yake kujihusisha na mambo ya kusaidia taifa kusonga mbele. Akizungumza baada ya mwanasiasa wa upinzani Julius Malema kuishutumu serikali na haswa Rais William Ruto akidai kuwa amekuwa akitoa ahadi hewa, Gachagua amemtaka Malema kutoka taifa la Afrika Kusini kukoma kuingilia taifa akidai hana historia yoyote kuhusu Kenya. Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Siku chache hapa nchini na mwanasiasa wa upinzani kutoka Afrika Kusini Julius Malema alionekana kuingilia serikali kwa kile alichotaja ni kutotimiza ahadi walizotoa kwenye kampeni zao na kusema anamkosa Rais William Ruto aliyetoa ahadi kwa Wakenya.
The war between Russia and Ukraine. But I'm still to hear the stand of President William Ruto about the ongoing war that is not covered by anyone in DRC.
Sasa naibu rais Rigathi Gachagua amemjibu Malema.
Nimeona hata mtu mwingine ametoka South Africa, hajui Kenya, ameingia tu asubuhi ameanza kusema mambo ya Kenya. Tungetaka kuambia wageni wakitembea waheshimu viongozi wa ile nchi wametembea. Sisi tumetembea nchi za ng'ambo na tunaenda tunakaa, hatuwezi kumtusi rais wa nchi ya ng'ambo.
Malema alikuwa nchini kwa uzinduzi wa masuala ya Afrika na ushirikiano wa mataifa barani, Gachagua akitaka Malema kukoma kuingilia Kenya.
Sisi tungetaka kuomba viongozi kutoka nchi jirani, mkitembea hapa Kenya, mkuje hapa pwani, muingie kwa bahari, mfanye sunbathing, muogelee kama mnataka, mkule samaki. Mkitoka hapo muende Masai Mara, muende muone wanyama, alafu muingie ndege mfanye nini? Mrudi kwenu. Mambo ya hapa mtuachie.
Naibu rais alizungumza kaunti ya Kilifi ambapo ametetea safari ya Rais William Ruto nje ya nchi ambazo zimeibua hisia miongoni mwa Wakenya, huku akishikilia pia watapambana na dawa za kulevya inavyofaa.
Zile pesa tunaokota kwa ushuru haitoshi matumizi ya serikali.
Mimi nawaomba mpe muda, ako na mpango mzuri.
Hawa wamama unaona hapa, watoto wao wameangamizwa na madawa ya kulevya.
Yanajiri huku Rais William Ruto akitarajiwa kurejea kutoka ziara yake nchini Saudi Arabia. Daniel Kariuki.
Naam, na kinara wa chama cha ODM.